Kuimarisha uume ufanye nini? Kuna vitu vingi vya kufanya katika kuimarisha maumbile yako ya kiume, lakini kabla sijaelezea hayo mambo ya kufanya, sikiliza kwanza hii. Iko hivi. Mwanzo kwenye raundi ya kwanza unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, maumbile huwa yanakuwa very strong, imara sana katika raundi ya kwanza. Unavyokwenda raundi ya pili, ni kawaida maumbile yale uwezo wa usimamaji ukapungua, yani akasimama legevu kidogo tofauti na vile yalivyokuwa mwanzo. Unavyokwenda raundi ya tatu vivyo hivyo, raundi ya nne vivyo hivyo. Okay? Ni kawaida. Ila kama utajikuta maumbile yako yanasimama kilegevu sana kiasi kwamba hauwezi ukashiriki tendo la ndoa kabisa, hali hiyo ni tatizo, sio kawaida. Nini sasa ukifanye katika mazingira ya namna hii? Iko hivi, kuna vitu vingi vya kufanya. Zaidi, jambo la kwanza ni kuepukana na tabia zote ambazo zinaweza zikaendelea kuathiri uume wako kulegea. Tabia gani? Kuna tabia nyingi sana. Kuna kuangalia video za ngono, kuna kufanya masturbation, kuvuta sigara na tabia nyingine nyingi. Lakini pili ni uondokane na vyakula. Usitumie vyakula ambavyo vinaathiri mishipa yako ya damu. Hasa ni vyakula vyenye mafuta mengi na vyakula vyenye sukari nyingi. Hivi ni vyakula ambavyo kwa kiasi kikubwa vinasababisha ile mishipa ya damu kutokufanya kazi yake kikamilifu, hali ambayo itasababisha maumbile yako yasimame kiulegevu. Alafu pia hakikisha unaweka taratibu ya kufanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni. Mazoezi yako mengi. Kuna ile zoezi ya Kegel. Ile zoezi ni muhimu sana. Fanya ile zoezi mara kwa mara, itakusaidia kwa kiasi kikubwa katika kukuwezesha wewe kusimamisha maumbile yako imara pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kitu kingine ni kukabiliana na matatizo ya kisaikolojia. Stresi au wasiwasi ni moja ya vitu vikubwa ambavyo vinapunguza usimamaji wa uume wakati wa tendo. Na wakati mwingine ukajihisi una changamoto, kumbe hauna changamoto, ni kutokana na ile hali ya kuwa na hofu wakati unapokwenda kukutana na mwanamke. Kwa hiyo punguza ile hofu ili uweze kusimamisha maumbile yako imara. Zingatia hayo mambo nimekuelekeza, nina hakika maumbile yako yatasimama imara. Ukifanya hivyo alafu bado hali inakuwa mbaya, huenda ikawa ni homoni, na kama ni homoni itahitaji kufanya matibabu. Namba iko kwenye bio, karibu sana.